Siku hizi mbili tatu hapa zilizopita kulikuwa promotion kubwa sana ambayo ilitrendi mtandaoni ya WCB kutaka kumsainisha msanii mpya. Wengi tulifikiri labda anaweza akawa ni Founder, lakini bahati ikadondokea kwa D.Voice. Hilo swala kwa upande wako limekaaje?
Yaani so hilo swala kwangu mimi limeniuma sana. So kwangu tu, hata kwa wasanii wengine hapa Kigoma niliwauma sana. Kwa mashabiki wa Founder na kwa jamii mzima yote. Yaani hilo ni swala limetuuma kabisa.
Limewauma.
Limewauma. Kwa sababu sisi hapa tulikuwa tunatarajia Founder njoo atasainiwa Wasafi.
Ebane, mambo vipi mtazamaji wa BIN K TV Online? Mimi naitwa Raymond na leo tupo kitaa kuja kupiga mwingi na wana, na katika exclusive interview yetu ya kibabe tupo na Mondi G wa Kempu. Ebane, mambo vipi?
Mambo shwari.
Fresh kabisa.
Fresh kabisa.
Mishe zingine vipi?
Mishe kama kawa tu zipo.
Mishe zipo kabisa.
Zipo.
Umepoa kaka, kulikoni?
Nimepoa? Bado sijapoa. Nipo tu. Bado mwili upo.
Mwili upo.
Haujapata nani joto kivile.
Haujapata joto. Wewe unafanya nini hasa mpaka mwili wako unapata joto?
Joto sio mtu kupata joto au anasikia baridi. Yaani tu ucheza kuwa hata kwenye mazoezi, ucheza kuwa hata kitandani. Malina ni popote tu mtu anaweza wa kupata ni joto. Kama anasikia baridi lakini.
Okay, Mondi G ni mtu ambaye anafanya kazi gani kwa hapa kwetu Kempu?
Mziki.
Wewe unaimba?
Ndio.
Unafanya mziki wa aina gani? Bongo Flava au gospel?
Bongo Flava.
Unafanya Bongo Flava.
Ndio.
Vipi, kuna ngoma zote zile ambazo ushazitoa tayari?
Ndio.
Unatumia akaunti gani?
Akaunti yangu inaitwa Mondi G.
YouTube huko?
Ndio.
Yeah. Ni changamoto zipi ambazo ulizipitia katika tasnia yako ya muziki?
Yaani changamoto niliyoipitia mimi kwenye asili yangu ya muziki. Cha kwanza, ili mashabiki wanipende, yani cha kwanza inapaswa nitoe kitu kizuri ili mashabiki nao wakisikilize. Ila so guy, changamoto mtu achapenda muziki, anaupenda mwingine anasema muziki mbona upo hivi?
Vipi kwa sasa kuna ngoma yote ile ambayo unaiandaa ambayo mashabiki tutarajie hivi soon unaweza ukaitoa?
Ndio, mimi hapa naandaa ngoma moja fulani.
Inaitwaje?
Hapo.
Hapo.
Hapo kabisa.
Vipi, unapiga kwa mfumo wa mapiano au unapiga tu kwa mfumo wa ngoma zingine tu kama za kawaida ambazo zina trend hapa kwetu?
Mimi hapa napiga mfumo wa piano.
Mapiano.
Ndio.
Yeah. Unapiga ni collab au unapiga tu ngoma mwenyewe kabisa?
Mwenyewe hapa.
Unapiga mwenyewe. Yeah, okay. Yeah, hii hapa ni BIN K TV Online, bado tunazidi kupiga mwingi na Mondi G wa Kempu. Na anazidi kutupa mengi yale ambayo yamejiri na ni changamoto ambazo anazipitia katika tasnia yake ya muziki. Ya brother, kuna kitu ambacho tunataka kuelewa kutoka kwako. Katika siku hizi mbili tatu hapa zilizopita kulikuwa promotion kubwa sana ambayo ilitrendi mtandaoni ya WCB kutaka kumsainisha msanii mpya. Wengi tulifikiri labda anaweza akawa ni Founder, lakini bahati ikadondokea kwa D.Voice. Hilo swala kwa upande wako limekaaje?
Yaani so hilo swala kwangu mimi limeniuma sana. So kwangu tu, hata kwa wasanii wengine hapa Kigoma niliwauma sana. Kwa mashabiki wa Founder na kwa jamii mzima yote. Yaani hilo ni swala limetuuma kabisa.
Limewauma.
Limewauma. Kwa sababu sisi hapa tulikuwa tunatarajia Founder njoo atasainiwa Wasafi. Ila waka mtangaza mshindi wao mwingine anaitwa D.Voice.
Kwa hiyo hilo swala kiukweli limekuuma sana sana sana.
Sana. Yani swala alilolifanya nani Babu Tale, yani sio nani swala nzuri kwa sababu Founder amemtoa hapa hapa hivi kampeleka nani da, akasema eti Founder atamsomesha, Founder atampeleka kwenye masomo ya mziki na Founder so siku zijazo Founder atasainiwa Wasafi, lakini Founder ni kwa sasa hasomi. Founder huo mziki sijui ni wa mziki hayupo.
Okay, lakini baada ya utambulisho huo wa D.Voice pale WCB kutangazwa kabisa kwamba yeye ndo amesainishwa pale, Babu Tale kuna kauli alitoa ya kusema kwamba kuna kijana wake ambaye alimuokota mtandaoni ana mpango wa kumrudisha tena town, na kijana wake ambaye sisi tunamfahamu alimuokotea mtandaoni ni bwana Founder TZ. Kwa hilo swala kwa upande wako wewe unaweza ukazungumziaje?
Kwa hilo ni swala hapo eti sijui amemwogota mtu wake, yani ile ilikuwa ni jambo toka la zamani tu. Huyo mtu wao alikuwa ni D.Voice, akuwa ni Founder. Ni Founder pale wanamlea tu kama yai, lakini Founder hayupo kabisa pale.
Kwa hiyo unataka kumaanisha kwamba msanii ambaye Babu Tale alimzungumzia kwamba amemtoa mtandaoni ni D.Voice na wala so Founder TZ?
Ndio.
Nikinukuu kauli ya Babu Tale anazungumzia kwamba msanii wake ambaye alimuokota mtandaoni ana mpango tena wa kumrudisha pale pale WCB. La sisi kijana wetu ambaye tunamfahamu Babu Tale alimuokotea mtandaoni ni Founder TZ. Kwa upande wako hilo swala la limekaaje au unaweza ukazungumziaje?
Hilo swala. Kwa nani? Kwa sababu msanii kama pale Wasafi mbele ya kusainiwa alipaka awe na miaka 3 au 4 au 5 njoo asainiwe. Sasa kwa hiyo miaka 5 au 2 dogo pale atakuwa ashazima kwa sababu Babu Tale alimwa ni muahidi mziki mmoja. Yes, nani miziki miwili na video moja na festival, lakini bado hatuja nani niviona.
Neno moja kwake Founder TZ.
Founder, pole ndugu yangu, pole sana, ila usikate tamaa.
Neno moja kwake Babu Tale.
Kwanza so Babu Tale ametufanyia kitu ambacho sio cha ungwana. Kwa sababu kama atamsaidia ni Founder amsaidie, kama atomsaidia asimweke macho kama vile panya. Ndio.
Ebana, ulikuwa nami Raymond na leo tulikuwa kitaa kuja kuupiga mwingi na wana katika exclusive interview yetu ya kibabe, tulikuwa na Mondi G wa Kempu. Ebane, kama ni mara yako ya kwanza kuzungukia hapa BNK TV Online, fanya kama una subscribe, kulike na kucomment ili wa kwanza kupata new update zetu. Bye bye.